Hello, ndugu zangu Wakongomani wote walioko ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Leo tunayo taarifa nzuri kutoka ndani ya channel yetu ya BG Online TV ambayo imewaletea taarifa bora na nzuri kutoka kwa Wakongomani waishio ndani ya jimbo la Kentucky, ndani ya mji wa Bowling Green.
Yeah.
Ni kwamba tunayo tangazo bora na muhimu ya tarehe ambayo ina kumbukumbu yenye majonzi na furaha katikati ya kila mzalendo ambaye ni Mkongomani aliyezaliwa na ambaye ni mzawa. Tukisema mzawa, maana yake aliyezaliwa na ambaye ni mzalendo mwenye uchungu na nchi yake.
Ndiyo.
Leo tumewaletea taarifa kamili kwamba ndani ya mji wa Bowling Green ipo tarehe ambayo tutaenda kuikumbuka, na sherehe hii imeandaliwa na ni sherehe ambayo ni pendwa zaidi ndani ya jamii yetu ya Kongomani. Hakuna mtu anaweza akaisahau tarehe hii ambayo ni tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1960, ambapo kila Mkongomani alipata uhuru, ambao uhuru huo uliombwa na kiongozi wetu ambaye ni kiongozi wa uhuru Patrice Lumumba, ambaye huyo aliongoza uhuru wetu, japo tulikuja kumpoteza kwa changamoto za kutuombea uhuru. Na niseme tu kwamba kila mmoja wetu ana nafasi ya kuhudhuria na kujumuika kwenye sherehe ambayo tumeiandaa, ambayo imeandaliwa na kamati kuu ya mji wa Bowling Green, ikiwemo mwenyekiti wa Wakongomani ambaye aitwaye Benjamin Winner. Najua wote tunamfahamu na wasiomfahamu kwa majina, tunaonyesha picha yake hapo pamoja na picha ya kamati nzima. Kama haitokuwepo basi mtatuia razi, lakini nataka tuwatangazie tu kwamba Kongo yetu iliitwa Kongo mwaka huo, lakini baadaye ikaja ikabadilika ikaitwa Zaire. Na baada ya kuwa Zaire, kuna mtu ambaye ni mchambuzi mwenzangu hapa tuko naye, anaweza akatoa maelezo kwa nini iliitwa Zaire, na tusikilize kidogo wimbo ambao ni wa Zaire.
Yeah. Yeah.
Yes, yes, yes.
Yep. Karibu siku nyingine tena, kama ambavyo ameweza kuniambia hapa ripota mwenzangu ambaye ameweza kutolea tangazo kuhusiana na sherehe inayoandaliwa hapa Marekani kwenye mji wa Bowling Green kwenye jimbo la Kentucky.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Weka akilini mwako kama alivyokuambia. Amekwambia kwamba ni tariki ambayo waga isauliki kila Mkongomani, siku ambayo aliweza kuambia kwamba hii ndiyo tariki na mwezi wa nchi ya Kongo iliweza kupata uhuru.
Yes, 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 yes.
Sawa? Sasa endapo tunapoenda kuzungumzia swala Zaire, hebu baba zangu wa Zaire mpo? Natumaini mnanifuatilia vizuri.
Okay.
Sawa? Nchi ya Kongo jamaa, nchi ya Kongo iliweza kuitwa Zaire, sawa?
Ndio, okay.
Ulikuwa mwaka 1971 hadi mwaka 1997.
71. Okay.
Sawa?
Mm-hmm.
Kipindi hicho ndo kipindi ambacho nchi ya Kongo iliweza kuitwa Zaire.
Ndio.
1971 hadi 1997.
71. 97.
Sawa? Hapo Wakongomani waliitwa Wazaire.
Hivi ngoja nikuulize kitu. Aliyebadilisha jina la kutoka Kongo mpaka kuitwa Zaire alikuwa nani?
Huyo fahamu Mobutu huyo, Mobutu huyo, Mobutu huyo ambaye Mobutu alikuwa kiongozi ya Mobutu alikuwa kiongozi ambaye aliweza kujipangia serikali yake binafsi, na serikali yake hakupenda kuwe na mpinzani yeyote.
Hey. Mobutu Sese Seko. Hey. Wazabanga. Kuku Ngbendu. Okay. Okay. Oh.
Sawa?
Aha.
Hakupenda kuwe na mpinzani yeyote.
Nini ambacho alihofu sana mpaka asiruhusu kwamba pawepo na mpinzani?
Mimi natumaini mimi siwezi nikaliongelea hilo sana kwa sababu wanatufuatilia hapa wanajua vizuri.
Uweze ukafafanua. Okay, yeah. Okay, okay.
Watatuandikia kwenye matangazo, sawa?
Ndio, hata kwenye comment pale.
Hata kwenye comments ya hapo.
Na pia niseme tu unaweza ukashusha comment yako hapo chini ukatuambia maelezo zaidi, lakini leo tunayo taarifa nzuri ambayo tarehe 30 mwezi wa 6, lakini tarehe hii ndiyo tarehe ya huru, ila tarehe ya sherehe.
Ndio. Yeah. Hapo hapo sasa.
Sherehe hii itafanyika tarehe 29, tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka
Na nne.
2024, ambayo tunayo mialiko tayari Na ipo na nyingine tayari imeshasambazwa, watu wameiona na wanayo tayari kwenye majumbani kwao.
Yep. Yeah. Na tuseme neno lingine la kuweza kuwakumbusha, sawa? La kuwakumbusha ni kwamba mialiko inapatikana sehemu gani, sawa?
Okay, yeah.
Mialiko inapatikana kwenye maduka ya Wakongomani waishio hapa hapa nchini Bowling Green, sawa?
Ndio. Okay. Ndio.
Hapa nchini Marekani kwenye mji wa Bowling Green, sawa?
Yeah. Okay, ndani ya jimbo la Kentucky.
Ya, ndani ya jimbo la Kentucky.
Okay.
Panapatikana mialiko, unaweza ukaenda kwenye duka la Kaka Faustin utapata mialiko, kuna duka la Fiston utapata mialiko, kuna duka la mama mwenyekiti, Mama Ania utapata mialiko.
Yeah. La Fisto, yeah. La Mama Ani, Mama Ani, yeah, Mama Ani. Iko downtown, iko downtown, yes, downtown, yes.
Ya downtown, mama alipendelea aishi mjini.
Yeah, yule mama, watu wenye hela wale.
Ya, mama alipenda aishi mjini, watu wenye hela, sawa?
Watu wenye vipato vyao. Kama hujatafuta, tafuta na wewe uwe kama yeye.
Sasa ya, sasa tuliweza kuuliza uongozi, sawa?
Okay. Ndio.
Kwa nini mialiko wamependelea iweze kupatikana kwenye maduka?
Kwa sababu jambo la kwanza kwamba katika maduka yetu haya ndiko Wakongomani wote wanatembelea hasa hasa siku za weekend, ambapo tunajua jamii yetu Wakongomani tunafanya kazi siku 5, wengine siku 6.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Sasa kama hutobahatika kufika Ijumaa, unaweza ukabahatika kufika Jumamosi kwenda kununua chakula, unaweza ukabahatika kufika Jumapili kwenda kununua chakula. So hapo hapo ndo kunaweza kukawa kuna fursa pia ya wewe kujipatia tiketi yako ya kwenda kwenye sherehe ya uhuru ambayo imepangwa tarehe 29 mwezi wa 6 elfu mbili na ngapi na 24.
Ndio. Mwezi wa 6 huu hapa hivi na 24. Ila navyohisi mimi tena, kwa sababu kwenye hayo maduka ndipo panapopatikana fashion nzuri.
Ndio. Okay.
Unajua Kongomani, Mkongomani hapo umeua.
Yeah. Hapo kidogo umeua. Wewe ndio umeua.
Oya, ni kwamba sherehe ni ya kwako Mkongomani, sawa?
Okay. Yeah, okay.
Ukumbi wetu ni mdogo. Ukumbi, kamati ya maandalizi wamesema kwamba ukumbi utachukua watu 100, mimi nasikia watu 100.
Unaruhusu watu 150 nafikiri. Yeah. Amna, na tangazo la kwanza nafikiri ilikuwa ni watu 150.
Watu 150.
Lakini kama ukumbi umeyumba pia kwenye upande wa upangaji, unajua upangaji na wenyewe pia kuna nafasi lazima ziachwe.
Yeah.
Kama itakuwa ni watu 100 basi kwa tiketi zinawezekana zikawa 100 au 150.
Okay.
Yeah, so
Sasa endapo tiketi zimekuja kuonekana ni 150, sawa?
ndio.
Kamati ya maandalizi na wale wote wamelipia tiketi, kwa sababu tiketi inapatikana kwa $20.
Okay. Hela ndogo kwa Mkongomani.
Hela ndogo sana hiyo, hela ndogo sana.
Ya sana. Unajua sisi kipaumbele cha Mkongomani ni kwamba anataka kwanza avae vizuri. Jambo la kwanza avae vizuri.
Ndio.
Alafu niwakumbushe tu jambo moja, mavazi ya kwenye sherehe ya uhuru. Jamani, tupigilie masuti suti mazito.
Suti, eh?
Ukishindwa na kisuti kizito, pigilia kanguo ambako kana fashion. Kuna wale ndugu zetu ambao wanakuja na nguo ambazo zimechorwa bendera za Kongo.
Watu wa maana sana hao siku hiyo.
Ala, watu wa maana sana. Afu zile nguo nafikiri kwa mani zimesha kuwepo tayari, na hata kwa Papa Fisto alikuwa nazo na nafikiri anazo, mzigo umeshafika tayari.
Ndio.
So yeyote anahitaji anaweza kaenda pale kwenda kuchukua fashion yake nzuri ya kuingia kwenye sherehe ya uhuru.
Ndio. Okay.
Ili tuitangaze nchi, tunatakiwa tuwe wazalendo.
Okay.
So ndio maana toka mwanzoni nimetangaza, nimesema kwamba uzalendo unatokana na mapenzi ya dhati kutoka moyoni, kwamba kila dalili, unaona ndugu zetu wa Marekani tu ambao hapa tulipo wanatembea na bendera za Marekani kila muda, na hata si tulioko, si kwamba tunaichukia, tunaipenda kwa sababu imetusaidia, imetutoa mbali kutufikisha mpaka hapa tulipo, tunaipenda sana.
Yeah. Okay. Ndio. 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 Yep. Yeah. Ndio.
So kuna namna ambavyo watu angalau tuje tumejipanga kwenye mavazi, tuonekane kwamba tumeenda kusherehekea kitu ambacho moyoni mwetu tunajisikia ni cha kwetu, japo kwamba
Yeah. Halafu nisikate kauli kidogo. Kuna sehemu hii hapa Mbwaga napenda wanataja.
okay,
Wao walioimba wimbo wa taifa wanataja.
ndio
Sikia, hebu sikia kidogo.
Zalite terema saliwe ngoja tusije tukaharibu wimbo wa heshima sana, sije tukauharibu sasa hivi, unajua lugha hizi, lugha hizi.
Yeah, lugha hiyo, lugha.
Ndugu zangu wa Bowling Green na walioko nje ya Bowling Green ambao wako Tennessee, ndugu zetu wa Tennessee pamoja na Louisville, Ambao ni Louisville pamoja na Indiana, ni masaa 3 najua.
Indiana pengine hapo.
Wako wengine ambao wako Georgia masaa 3 pia. Wako ndugu zetu wa Lexington. Wako ndugu zetu ambao wanaishi wapi hapa karibu karibu, kuna kimji hapa kimekaa.
Chicago hapa, Chicago hapo.
Oya, achana Chicago. Chicago si karibu. Haya, kuna kina Scottville. Kuna ndugu zetu wa Scottville. Ya Scottville ni mji ambao uko karibu na sisi, ni siri nyingine.
Yep.
So ndugu zetu wote mnakaribishwa kwenye uhuru, sherehe ya uhuru ambayo itafanyika tarehe 29.
Hey, hii itakuwa kata na shoka.
Ila bahati mbaya hatujataja mida.
Mida hapo, mida wanatuambia, sawa? Mida wanatuambia hivi, sawa?
Ndio. Ndio, okay.
Ili wakupatie wewe mkongo. Unajua mkongo, sawa?
Yeah.
Wakongomani tuna ile sifa ya tukienda kukaa mbele ya kioo kwa ajili ya kuwa tunatengeneza tengeneza, tunachukua takriban masaa 2, sawa?
Okay. Yeah. Okay, masaa 2 ama masaa 3 ndio.
Kwa sababu mkongomani waga apendelea atoke na nguo ambayo haijakaa vizuri.
Okay, yeah, okay. Ndio.
Ndio maana wamekupatia muda uweze kukaa kwako saa 1 hadi saa 9.
Lakini ngoja nikumbushe, ni kwamba kwenye tiketi
Muda umeandikwa.
zetu muda umeandikwa vizuri sana na kila mmoja anajua kwamba muda umeandikwa kwenye tiketi.
Yep. Yep.
So naweza nikasema kwamba ndugu zangu, msisahau kuja tarehe hiyo, na kila mmoja wetu ambaye amepata tiketi na ambaye bado hajabahatika kuinunua tiketi anaweza akatembelea maduka haya akaenda kujipatia tiketi ambayo ni nzuri kabisa, na hata utakapofika mlangoni utaratibu umepangwa ni mzuri. Tuna watu ambao ni wahudumu wa kutosha ambao watakaohudumia watu vizuri, kuwapanga kwenye viti.
Yep.
Kwenye kiti hakuna namba, lakini unaweza ukachagulia kiti ambacho unaweza ukaenda kukaa.
Halafu uzuri wa bahati, ukumbi wenyewe sasa una basement.
Okay, yeah. Una basement. Jamani.
Ni wewe sasa utakaa juu, utakaa chini.
Okay. Jamani, ukumbi una basement.
Wow.
Alafu kuna CCTV, lakini nikumbushe kwamba kuna watu ambao hatuna utaratibu. Jamani, tuangalie na utaratibu. Kwenye hili swala la utaratibu tuangalie kelele nyingi tunapokuwa kwenye sherehe. Kelele hazikosi, maana kutakuwa kuna muziki, kuna burudani pale, kutakuwa kuna chakula cha kutosha.
Yeah, na ngoma za asili wamesema pale.
Ila sasa kuna watu ambao na ngoma za asili zitakuwepo, lakini kuna watu ambao hawana utaratibu wa kutosha kwenye kujipanga.
Ndio.
Wengine wanataka wakae wima tu, wakati ni sherehe ambayo kila mmoja anatakiwa relax, aisikilize hotuba vizuri. So zile vurugu vurugu kidogo, utaratibu uwepo, maana nchi hii sio yetu, na hata maukumbi haya ambayo tunaendemo ni maukumbi ambayo sio sisi tuliojenga, ni maukumbi ambayo yanatakiwa utaratibu wa kutosha.
Yeah. Na ndio maana anagharimu hela ndefu.
Kwao ni waombe, yeah. Kwao inagharimu hela ndefu. Kwao ni waombe tu ndugu zangu wa Kongomani, tuwe watulivu tutakapoenda kwenye sherehe.
Yeah.
Ni sherehe kubwa, kila mmoja anaijua.
Yeah. Ila moja kati ya swali nitakalokuuliza.
Okay.
Unajua nchi yetu ya Kongo leo hii ni nchi ambayo ina makabila mengi, na makabila takriban 449, sawa?
Ndio. Okay, yes.
Lakini tuna lugha za taifa 4.
Ndio.
Tuna lugha ya taifa ya Kiswahili, tuna lugha ya taifa ya Lingala, Kikongo na Chiluba.
Ndio. Ndio. Okay. Okay.
Sasa ni lugha gani itakayotumika sana siku hiyo? Tuachane na Kifaransa. Kifaransa sio lugha ya taifa.
Okay, mimi nitake niseme tu jambo moja kwamba Kifaransa ni lugha ya kigeni ambayo wakoloni walituletea na sio lugha ambayo sisi tunatakiwa tuitumie kwenye kusherekea uhuru wa nchi yetu, maana hata uhuru huo tuliupata na nakumbuka hotuba ya mwisho ya marehemu ambaye ni legend wa nchi yetu ambaye ni Lumumba, Patrice Lumumba.
Yeah. Yeah. Lumumba huyo. Hebu tumsikitikie kidogo.
Tumsikitikie kidogo kwa sekunde 0. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Yeah, salute sana.
Big up sana. Yeah.
Niseme tu kwamba lugha zetu zinajulikana sana. Sasa hivi kidogo Swahili imewekwa kwenye orodha ya lugha ambazo ni lugha za taifa yetu.
Yeah.
Swahili itatumika, Lingala itatumika, na nafikiri hakuna asiyesikia Lingala. Kuna alafu
Yeah, Lingala, yawezekana ukawa hausikii Lingala lakini Kiswahili ukawa unakitendea haki.
wote wanasikia ila wote hawaelewi.
Ah, okay.
Yaani kuna wanaosikia lakini kuna wasioelewa lugha inatafsiri nini, kwamba kile kinachomaanishwa ndani ya ile lugha.
Lakini wengine watakwambia kwamba mbona mtangazaji Kiswahili unachokitumia kwetu nchini Kongo hakitumiwi hicho. Wewe mtangazaji au ndo unakuja kuja, wewe ni wa leo wewe.
Amna, mimi sio wa leo, mimi ni wa muda mrefu sana na tumekuwa na uzoefu na hivi vyombo. So
Msije kuwa ninyi ndo Watanzania ambao mnakuja kujibambikizia kwenye nchi yetu.
Bahati nzuri mimi ni mtoto wa Bavira. Mwene Mgaja.
Oya, siku hiyo hakuna ubaguzi wa kabila, au sio?
Oya, sisi lugha zetu zitatumika kama zilivyo.
Siku hiyo hakuna ubaguzi wa kabila.
Lugha zile nne. Inaweza ikabahatika labda isiwepo lugha moja kati ya hizo nne kwa sababu ya utafsiri.
Ndio. Ndio.
Watafsiri wa lugha hizo kidogo hatuna wengi. Kwa Lingala itakuwepo. Wale wanaohitaji Kifaransa tunajua pia nafikiri Kifaransa hakitakuwepo, right?
Na hapo kwenye Kifaransa kinaweza kikakuwepo kwa sababu si wimbo wa taifa.
Okay. Wimbo wa taifa umetengenezwa na Kifaransa.
Na hapa ndo alikosea hapa.
Hapa ndo walibugia, hapa ndo walibugia.
Hapa ndipo palipo makosa hapa.
Jamani ndugu zangu, niwaombe tu kwamba lugha zetu zitatumika. Itatumika lugha ya Kifaransa, itatumika lugha ya Kiswahili, itatumika Lingala, Chiluba sidhani kama inaweza ikatumika, maana wataalamu wa Chiluba hawapo, na kama wapo pia itatumika.
Okay. Na kama wapo basi wataitumia hiyo. Yeah.
Ila niombe tu ndugu zangu kwamba tukaribie siku hiyo, tuwe wote, tujiandae kwa hali na mali kwamba tunaenda kusherehekea siku yetu pendwa zaidi ambayo kila mmoja atajisikia furaha.
Yeah. Yeah.
Tuwe Wabembe wanasema makenekene.
Ni $20 tu. Makenekene.
Makenekene, yani makenekene, yani maana kufurahia, furahia, yani yeah, unatikisa tikisa hivi. Zile ngoma zile.
Oya, sasa ni kwa nini sherehe hii ikaja kuandaliwa mwaka huu na miaka mingine yote haikuwahi kusherehekewa hapa nchini Marekani?
Okay. Uongozi.
Uongozi umejipata au?
Yeah. Uongozi uliokuwepo toka mwanzo, ulioanza miaka ya nyuma kidogo, miaka 10 iliyopita tunasema, baada ya mkongomani wa kwanza kuanza kufika kwenye jimbo la Kentucky ndani ya mji wa Bowling Green.
Ndio. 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 Ndio.
So hawakutilia maanani sana haya masuala.
Yeah.
So ndio maana kuna baadhi ya vitu ambavyo vilienda tofauti. Bahati nzuri uongozi ambao uliteuliwa wa mwenyekiti ambaye ni mpya, mwenyekiti ambaye ni siwezi nikasema ni mpya sababu tayari amesha kuwa na uzoefu wa kutosha,
Ndio. Ameshachukua, yeah. Ameshachukua muda kwenye uongozi sasa hivi.
ameshachukua nafasi, tuseme nafasi hiyo.
Yeah.
Uongozi wake kidogo akili ilipanuka sana ya utendaji.
Okay.
So akili ya utendaji iliyopanuka, alifikiria kwamba hili jambo lazima lifanywe.
Okay.
Na kwanza hili ni jambo la kihistoria sana ndani ya mji wa Bowling Green kwamba ndo sherehe yetu ya kwanza watu kusherekea sikukuu ya uhuru. Kuna sherehe nyingi hapa ambazo zilipangwa ndani ya jamii ya Wakongomani ambao kwa Kiingereza au kwa Kimombo tunaita Community Congolese.
Okay.
So kuna sherehe nyingi ambazo zilipangwa hapa, lakini sherehe zote hazikupata nafasi. So sherehe hii ndo imepangwa rasmi na imepangwa, alafu ina mashiko ujue, ina mashiko makubwa.
Kata na shoka hii hapa.
Yeah. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu Wakongomani, na niseme nijibu tu hilo kwamba sababu kubwa ambayo ilifanya hii sherehe isifanyike ilikuwa ni kutokana na uongozi ulilegalega sana. So Wakongomani hawakuipa kipaumbele sana hii, hawakuipa kipaumbele sana uongozi wa Congolese community.
Yeah.
Hawakuipa kipaumbele sana. Hata wale viongozi waliokuwepo nafikiri na wao pia walifeli, inawezekana kwa sababu zao binafsi au maybe kwa kufeli kutokana na kutokupata support ya Wakongomani wenyewe.
Okay. Okay.
Bahati nzuri sisi tumeamka na Wakongomani wameanza kujifunza kwamba tunatakiwa tuamke, tuanze maendeleo mapya na tufanye vitu ambavyo vina mabadiliko makubwa kati yetu. That's why.
Okay. Yeah.
Yeah, hii ndio sababu umeona leo.
Hey, kama tulivyokuambia, sawa? Kama tulivyokuambia ni kwamba tumeshakuambia mengi, tumeshakuelezea mengi, usoyajua umeyajua, kazi yetu ni kukuhabarisha yale usoyajua.
Ndio. Okay. Yes.
Sawa?
Yes.
Mialiko tumeshakwambia fika kwenye maduka ya Wakongomani, sawa? Moja kati ya mvalio ambao amesema ripota mwenzangu amesema kwamba suti inahitajika sana, sawa?
Mi nako kasuti ukaoni au?
Ya, wewe tu ni wewe tu, hebu wasimamie hao.
Kasuti yaka, yeah. No, no, number. Oh yeah.
Hoya ni kwamba na wale ambao mtatoka kwenye majimbo tofauti tofauti, sawa, miji tofauti tofauti, moja kati ya vitu utakavyokuja kuenjoy navyo hapa kwa mtazamo, aiza kwa maneno maneno, utaizarau mji wa Bowling Green, utauzarau.
Yes. Yeah. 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 Okay, yeah. Unaweza kaudharau.
Lakini Bowling Green tunavyo vivutio sasa ambavyo tutakavyokuambia wewe kama vile mgeni, sawa.
Kivutio cha kwanza.
Kivutio cha kwanza kilichopo hapa Bowling Green tuna Pango la mto ulopotea unaitwa Cave Lost River.
Lost River, yeah, Lost River, yeah.
Sawa, ipo hapa. Ni wewe sasa tutakuelekeza.
Kuna watalii kutoka mpaka New York, Washington wanakuja kuangalia Lost River.
Yeah. Na nimekutana na wengine wanatokea kwetu Kongo kwenyewe, kutokea Afrika.
Yes. Wengine wanatoka mpaka Congo, wanatoka Afrika, so wanakuja ku visit kwamba hiyo Lost River ikoje.
Yeah. Sawa. Yeah.
Na ulikuwa ni mto mkubwa sana.
Yeah, tofauti na hivyo. Yeah, tofauti na hivyo, tofauti na hivyo.
Yes.
Hapa Bowling Green ndipo panapopatikana sehemu ambapo tunajua sisi wote kama serikali ya Marekani, polisi hawaruhusu watoto kuzurura zurura ovyo ovyo, sawa?
Yes. Okay, yeah.
Lakini hapa Bowling Green ndipo panapopatikana sehemu pekee inayoruhusiwa watoto kuzurura hata saa 5 za usiku, na si sehemu nyingine inaitwa Le Point.
Lee Point.
Sawa?
Yeah.
Karibu uje kuishuhudia Le Point.
Yeah, Lee Point pamoja na kuna kengine ka apartment kanaitwa Brandway.
Sawa? Wapi hapo? We.
Jamani, karibuni sana mje muone vivutio, lakini pia tuna vitu vingi ambavyo ni vivutio.
Ya, karibu. Vivutio ni vingi.
Niongezee tu kwa ufupi kwamba tuna miji ambayo ni mizuri sana, ikiwemo downtown yetu.
Yeah.
Jamani, imependeza.
Yeah, imepoa.
Downtown imepoa, alafu iko vizuri, iko kimya.
Kimya. Yeah.
Hatuna downtown ya kelele kelele, hakuna highway za juu juu.
Yeah.
Yeah, hatuna vitu vingi vingi.
Na hapa ndipo sehemu panapotembea train.
Style, yeah.
Train inatembea sana hapa, lakini haijawahi kubeba abiria hata mmoja.
Oh. Ile abiria imepaki, ilipaki toka muda mrefu sana. Jamani, haya, asante. Asanteni sana ndugu zangu.
Asante sana, tunakaribisheni uweze kujumuika siku hiyo.
Okay.
Ni tariki 20
29 wa 6, uhuru wa nchi ya Kongo.
mwezi, kumbukumbu ya uhuru wa nchi ya Kongo.